Haya mtazamaji, tunaendelea na episode ya 34. Basi tamthilia inaitwa Love is Fate.
妈妈的话哦。
Wakawa wanaagana pale,
拜拜，拜拜，
bye bye.
拜拜。来，宝贝，来，走了，拜拜，拜拜。
Ni matumaini yangu ya kwamba basi hujambo popote pale ulipo. Tuendelee na episode yetu hapa. Kama kawaida, tazama sasa, wakabaki wawili hao wamepewa zawadi ya picha.
我
Una uhakika kwamba hujanidanganya kitu wewe?
老实说，是不是因为低血糖晕倒的？
Niambie ukweli. Mara ya mwisho ulizimia, si ndio?
不知道你在说什么。
Mimi sikuelewi unazungumzia nini. Kwa nini kwanza nizimie?
你不会真的有超能？
Wewe una nguvu zisizo za kawaida eh?
你真应该好好去医院检查一下。
Mimi nishaenda mpaka hospitali kupima, walikuwa wametoa matokeo kwamba nina nguvu zisizo za kawaida kwani?
我一定会查清楚到底是怎么。
Basi kijana wakati huo alikuwa anatazama, akasema nitagundua tu. Ninachojua ni kwamba huyu Kai ni wangu mimi. Baadaye akiwa na Mr. Zhao
前你和马总让我付
akamwambia, wewe pamoja na Miss Kai mmeniweka katika kazi hii kupitia mambo pia ambayo benki inashughulika nayo kwa sasa.
部门都
Sijapata tatizo lolote.
正要跟你说这件事情，
Ni nini unachotaka tujadili?
一段落，员工
Labda kwa sababu benki wameshamaliza kazi waliokuwa wanaifanya, ulitaka tufanyeje?
时候的意见被马总，
Nafikiri maoni yaliyotolewa bila shaka ni wewe umesababisha yawe mazuri.
应该也看到了，
Mr. Zhao, nisikilize.
还有员工
Katika ripoti yangu matokeo juu ya shughuli zinazofanyika hapa maeneo ya idara ya chakula, mambo tunayoyafanya hapa ndani, kila kitu nimejumuisha.
我打算
Kumwambia unajua, usitake kujieleza sana. Ikiwa basi unafanya hivi kwa sababu ya mahusiano fulani ambayo unataka yatokee, hebu nikuambie jambo moja.
找
Mimi kila kitu unachotaka kifanyike nitakusaidia.
的餐饮部开会解决一下的。
Simaanishi hivyo Mr. Zhao. Namaanisha kwamba mimi na wewe ingewezekana labda pengine tungefanya mkutano wetu wawili tu. Wewe unafanya kazi sana kijana, na kuelewa unachotaka.
争取着
Na nataka nikuambie hii nafasi katika idara yetu ya mambo ya mawasiliano na kila kitu tutakupatia.
还不错，
Lakini Xie Yuxing pia naona amepata alama nzuri.
是比较信任他。
Maana yake pia Miss Ma amekuwa akimwamini zaidi.
嘿，夏行。
哎，马总，这么能喝，又喝了一瓶啊！
Usije ukaniambia ulikunywa tena chupa nyingine ya wine.
到一瓶高档红。
Je, unaweza kuniambia tofauti kati ya kile unachokiona hapa? Mfano chupa ya wine niliyokunywa jana na ya leo.
目前呢，
Jamaa akasema mimi sio mnywaji, siwezi kuelewa.
国内地下厂商生产的假红酒，国内正规厂商生产的真红，
Kuna tofauti kati ya waini mpya na zile za zamani ambazo zimetengenezwa miaka ya nyuma.
还有就是真正的原装进口红酒。
Waini mpya zinakuja na vifungashio vipya.
多，前
Waini za zamani huwa zinakuwa tofauti kidogo.
装进口红酒，为了保证它的口感，我们从包装到运输都
Jambo la muhimu ili basi kupenda waini, inabidi wewe unajua unakunywa waini ya mwaka gani.
知道有多少吗？
所以这一次充好赚取其。
Kwa hiyo ina maana watu wazima wanajua hiki kitu ulichokisema. Akasema ndio,
且我对红酒有过一些研究，
nimefanya utafiti mkubwa kuhusiana na waini na ndio maana najua kuzitofautisha.
感上来，
Najua pia feki pamoja na original.
就比如这个条形码，
Kwa mfano, angalia barcode ya hii chupa.
酒背面都有一个国
Hii ni wine ambayo inaonekana kabisa hata barcode yake sio international.
同的国家，
Barcode huwa zinawasilisha au kuwakilisha nchi.
中国是，
0 ni Amerika, 6 ni China, kusema 7, 8 ni Spain.
西班牙是8，数字
Yaani anaelewa vizuri yule dada, akasema hizi namba zote zina maana yake.
你是说我们酒店的酒有问题？
Unataka kuniambia kuna kitu kisicho cha kawaida kuhusiana na hizi wine? Akasema ndio, katika idara ya chakula na mambo ya vinywaji kuna kitu kinakaa tofauti.
这件事情
Kumwambia Miss Ma, kulingana na ulichosema, mimi sijui kama Gao Yuxing ana kitu chochote cha kuficha.
何关系？但是，
Nimekuwa hapa kwa muda wote sijaona chochote cha tofauti.
一看就是很死板，
Au labda pengine Gao Yuxing kuna kitu atakachokuwa anaficha.
绝对跟他没有任何关系。
Basi hebu ngoja tuendelee kuchunguza.
我才越担。
Mimi napata wasiwasi zaidi.
你是担心他的脾气被人利用？
Unadhani labda pengine kutakuwa kuna jambo linaendelea?
听说你这次的评
Ukweli ni kwamba baada ya sisi kutufuatilia na kutuchunguza wamegundua kila kitu kiko sawa.
各项 A 加，
Ndiyo, mimi nimeshinda, nimepata A.
我是
Lakini baada ya kurudi Nafikiri mimi nitaendelea kuwa msaidizi wako wa karibu.
餐饮部的问题，
Kwa kuwa tumegundua tatizo ambalo linaendelea katika idara ya chakula, nafikiri mtu anayehusika na masuala ya masoko pamoja na mauzo
所以我觉得
好，
pana kitu anachokijua na hatuambii.
这件事儿要不要我帮忙？
Je, unahitaji msaada juu ya hili jambo?
需要的话告诉你。
Basi nitakuomba kama inawezekana utanisaidia.
这小马总，
Miss Ma yuko vizuri. Haya, kuna vitu unajifunza vingine hata utegemei. Kumbe zile barcode ikiandikwa 0 sijui na ni nchi fulani, ikiandikwa 8 ni nchi fulani.
高总，
Mambo hayo. Miss Gao, hebu usipinge kinachokwambia.
袁斌查出来的。
Hata kama ili tatizo halitagunduliwa na Han Yuanbin, lakini idara ya chakula basi bila shaka kuna kitu hakijakaa sawa.
我怎么会有？
Sasa unataka kuniambia nini? Mimi na wewe tuko ukurasa mmoja.
餐饮部的问题自然要解决。
Tatizo linalohusiana na idara ya chakula na vinywaji lazima lipate ufumbuzi.
真有本事，
Na Han Yuanbin ni amekuwa ni mtu wa kushindana mara kwa mara. Hata hivyo, mimi namshukuru, anafanya kazi si mbaya sana.
看来你只能谢谢我了。
Kwa nini usinishukuru mimi sana? Kamwambia unamaanisha nini?
这没多久，
Han Yuanbin hajafanya kazi hapa kwa muda mrefu.
他已经给马总建议，
Amejitahidi kumshauri Miss Ma lakini bado hajafanikiwa pia.
有，
Kwa hiyo hili tatizo mimi nitalipatia ufumbuzi mwenyewe. Kamuuliza kwa nini? Unamaanisha nini? Wewe kabisa?
所以
Kumwambia ndio, nategemea kama basi wewe utashirikiana pamoja na mimi.
你来接手解决餐饮部的问题。
Basi ili kupata ufumbuzi juu ya hii idara,
赵清风，你知不知道？
Zhao Qingfeng, unajua nini?
他的问题就是你。
Hauko juu ya idara ya chakula pamoja na vinywaji.
说
Miss Gao, hebu chunga kinywa chako basi.
我们平常市场的确很，
Idara yetu ya masoko inaweza kuingia katika idara nyingine yoyote ikitaka kutafuta uchunguzi wa jambo fulani. Kamwambia, kwa hiyo unatumia ubabe sio?
从市场部到餐饮部的
Sasa inakuwa vipi hili jambo unahusika nalo?
赵清风，
Wewe Zhao Qingfeng, unaelewa vizuri lakini Gao Yuxing, ninategemea kwamba wewe ndio ungenielewa vizuri zaidi.
我希望负责任的也是你，
Tatizo hili baada ya kutokea ni wewe na mimi inabidi tuwajibike.
高总，可能 停职。
Miss Gao, ikiwa basi utahitaji msaada wowote juu ya kinachoendelea kabla hujafukuzwa kazi, mimi na wewe tushirikiane.
闭了。
Hamna haja ya kushirikiana.
原本以为会有所改善，
Kuna wazo ninalo. Nafikiri Miss Ma akija hapa ingekuwa vizuri zaidi, lakini sitegemei kama atakuja. Zhao Qingfeng, nisikilize.
不必大费苦心的
Huhitaji kuingia katika shida kubwa. Niachie hili jambo mimi.
我的职。
Kama nafukuzwa nifukuzwe mimi.
JR 变成今天这
Hii hoteli imepitia mambo mengi sana.
希望，
Nafikiri hata hivyo kuna matumaini baadaye juu ya hii hoteli. Mimi nitaandika barua ya kuacha kazi.
那
Miss Gao, inaonekana umefikiria hili jambo kwa undani.
我立马就走。
Kamwambia ndio, nimekuwa nikilifikiria mara kwa mara. Sasa huu ni wakati wangu mzuri wa kulifanya hilo tukio.
冲动，更
Nisingependa upitie katika wakati mgumu, na nisingependa hapa pawe mahala pabaya kwa kila mtu.
多待1分钟。
Sasa mtazamaji, wakizungumza unaweza usielewe vitu vyao wanavyoongea, lakini yaonesha pana mambo ambayo wao kwa wao wanajadiliana.
哎，
Sasa kijana kama kawaida alikutana na Lu Chenchen akataka kugeuka.
谁呢
Imekuwa kama surprise.
？Superstar，
Superstar wetu yuko hapa.
今天没通告。
Vipi, uko busy leo?
啊，你
Hebu acha bana. Nini ambacho kilikuwa kinakufanya unajaribu kujificha hapa?
好啊，晚上陪我吃饭。
Haya, leo twende dina mimi na wewe. Twende dina.
注意一下您的。
Sasa unaanza kunifanya nikumbuke wewe ni nani. Hivi unadhani siogope? Labda hautaki kutoka na mimi uonekane kidogo.
哎，我可是在呢，这
Kwanza kuna kitu nimesikia. Sasa hivi mpo katika wakati mgumu sana.
一助理的关
Kama unataka mambo yako yawe mazuri, leo kuwa msaidizi wangu na mimi twende pamoja.
投诉啊。
Usitake nikatoa malalamiko juu yako, umaanishi unachosema. Sasa mimi kwa nini niende nikale chakula na wewe?
哎，
Basi akamwambia nisikilize kwa makini.
我呢也不是那么
Mimi sio mpuuzi, ukienda kula chakula na mimi, basi mimi nitaandika ripoti nzuri kuhusiana na kazi yenu.
先给你晚上吧。
Akasema sawa, basi saa 2 usiku tukutane.
哎，少干点活啊，别把自己给。
Alafu usibebe mizigo mingi ukajichosha kiasi hicho. Binti anapita zake baada ya kuzungumza alichozungumza.
高总，
Miss Gao, hebu subiri.
马总，您真
Akamwambia tafadhali Miss Ma, usinibembeleze, sitobakia.
马总，
Miss Ma, nimeshakwambia
道在酒店大堂要发生什么事情呢？
pana jambo ambalo si la kawaida linaendelea kutokea katika hii kampuni. Mimi naondoka. Sasa wakati anaondoka hivyo, unaona Han Yuan Bin naye alikuwa anapita njia hiyo hiyo.
赵总辞职，
Naona Miss Gao ameacha kazi.
已经做成了资料，
Ameniachia vitu vyake na dokumenti zake zote ambazo ameacha ofisini.
您
Miss Teng, una maoni gani?
位置比较合适。
Unadhani nini kifanyike? Hebu subiri Mr.
交接工作，
Zhao. Han Yuan Bin mara ya kwanza alikuja kuripoti kitu kwangu.
所以需要您的协
Nafikiri wewe Mr. Zhao umefanya kazi hapa muda mrefu zaidi.
助，我都交给
Unaweka watu wengine kushughulika na idara ya chakula na vinywaji.
是会
Sasa nikuulize, Miss Gao ametoa leo ripoti kwamba ameacha kazi.
很奇怪，突然离职呢？
Mimi nimeshangaa. Kwa nini ghafla ameacha kazi?
马总，您才刚来没多久，
Labda Miss Ma, wewe umekuwa hapa kwa muda mrefu pia. Ina maana haujaelewa Miss Gao kitu ambacho amemaanisha.
不求
Ameacha kazi kutokana na uzembe wake aliofanya kazini.
现了这么多的漏洞，
Na ni kutokana na kuona kwamba idara yetu itamgharimu, yani analeta hasara katika idara yetu.
觉得这是挑战他的尊。
Ni utu wake tu, baada ya kuona basi amesababisha hasara, kabla hatujamlaumu ameacha kazi.
平时就喜欢高高
Nafikiri Miss Gao anaweza kuwa amefanya kitu kizuri sana ambacho kinaeleweka vizuri tu.
的脾气就是黑白太过于分明。
Lakini huyo dada mara kwa mara amekuwa akiwa yani ana mambo tu ya tofauti tofauti.
我听各位在座
Kwa hiyo wote mnamaanisha kwamba idara ya chakula pamoja na vinywaji kumekuwa na shida nyingi ambazo zimesababishwa na Gao Yushin.
餐饮部所有个人身上，
马总，
Miss Ma, hebu nikwambie kitu kimoja. Miss Gao sasa akaanza
既然是餐饮部的总监，
amekuwa ni director katika idara ya chakula na vinywaji. Kwa hiyo tatizo lolote linalotokea katika idara yake lazima tumuulize yeye.
找一位熟悉
Kwa uzoefu aliokuwa nao na kazi anayoifanya, lazima tuchague kiongozi mwingine wa idara ya chakula na vinywaji.
最好是餐饮。
这个职务事关重大，考虑一下。
Hiyo ni idara muhimu sana. Bado nahitaji kufikiria na kutafakari vizuri.
哦，对了，
Halafu Miss Gao, Miss Ma, kwa kuwa Yuan Bin amekuja katika hoteli yetu, najua amekuwa na mchango mzuri sana katika hii hoteli.
自从来了评
Hata pia kazi zake zimekuwa zikipata sifa nzuri.
总监的职位，
Nadhani anaweza kuwa pia ni mshirika mzuri ambaye anaweza kuipata hiyo nafasi.
以韩元斌的工作
Kuhusiana na Yuan Bin, ushindani wake na connection alizonazo,
做公关部总监，
sijui kama nahitaji kumhamisha kutoka katika idara yake.
就由赵总安排。
Lakini Mr. Zhao, nitakuachia hilo, wewe utashughulika nalo.
际背景
Nafikiri Han Yuan Bin ni mtu amepata uzoefu kutokea nje pia.
的先进
Atatusaidia sana katika hoteli yetu.
是我们公关。
Huyu kweli ni mhusika mzuri ambaye anaweza kafiti katika idara hiyo.
餐饮部总监的位置一直空着，
Hii nafasi ya mkurugenzi wa eneo la chakula na vinywaji,
兵也暂时接管餐饮部呢。
nafikiri kwa sasa tungempa tu aisimamie kwa muda mfupi. Miss Ma akatafakari akasema sawa.
吧。在我们找到何
Kama basi tutafanya hivyo kabla tujampata mtu ambaye tutamtumia kabisa, inabidi pia tuangalie ni nani atakayekuja kushika nafasi ya idara ambayo anatoka Han
总监韩元
这 么走了？
Yuan Bin.
对啊，
Sikutegemea kama atapokea jambo hili haraka sana,
但我就喜欢他。
lakini mimi napenda jinsi anavyosikiliza watu.
一个个声音都，我 们这事儿没那么简单。
Wewe ongea kwa taratibu wewe. Lakini unajua Miss Gao pia sio mtu wa kuchukulia poa eh? Au wewe una wazo gani Shia?
我没想法。
Mimi sina wazo lolote.
你怎么会没有想法？
Kwa nini hauna wazo kaka?
酒店马上就要出大事。
Yaani kwamba hoteli yetu inaingia kwenye shida alafu wewe una wazo?
你们几个，
Hebu acheni kupiga stori za umbea basi.
哎，我们走吧。
Jamani, hebu tuondokeni.
韩总现在是双料总监了，怎么着都有自己的办公室吧？
Sasa Han Yuan Bin umechaguliwa kuwa kwa muda katika idara ya chakula na vinywaji. Je, labda unahitaji chochote?
怎么，对我做总监有看？
Labda pengine unapinga mimi kuchaguliwa nafasi niliyochaguliwa? Akasema siwezi kuthubutu kufanya hivyo.
高老大走了，
Lakini ikiwa Miss Gao ameacha kazi, nafikiri hii kazi ambayo wewe unaichukua itakuwa si
餐饮。
你不是马上做回马总的第一助理了吗？
rahisi. Nadhani sasa pia unaweza kuwa karibu zaidi Shia, kuwa karibu zaidi na Miss Ma kuliko ilivyokuwa mwanzoni.
恐怕这第一助理的位子啊，落不到你夏哥的头上。
Nadhani Xia Yuxing hatakuwa msaidizi wa kwanza karibu na Miss Ma.
我就替你先问了马总，
Nisaidie kumuuliza Miss Ma.
考虑这个，
Je, hakusema kwamba basi pengine atafikiria juu ya nafasi yako?
你只能空。
Najua baada ya kusikia maneno utakuwa umevunjika sana moyo.
Hao wawili wakikutana mara kwa mara huwa wanapeanaga tambo za namna hii.
什么呀？还这
Sasa hebu angalia huyu jinsi alivyo na kiburi. Anajikuta yeye ndo kila kitu.
帮下户检查巡查，
Basi baada ya benki kuzungumza tu vitu alivyofanya, basi anajikuta nani sijui.
还有啊，各个部门整改，
Halafu pia mtu kama huyu basi atajikuta ni kama vile anasimamia department zingine zote.
成为公关部总监，
Kapandishwa cheo basi anajiona nani sijui.
韩总管呀，总的心呐，
Yaani Mr. Han bwana. Nafikiri pia ana kama shinda ama kupata nafasi zaidi kwenye moyo wa Miss Ma.
这么重要的位置，
Kwa nini sasa amepewa nafasi nzuri kama hiyo?
懂 了吧？
Nyinyi hamuelewi au?
韩 元斌，
Han Yuan Bin hajafanya kazi muda mrefu katika hii hoteli.
所以啊，
Pengine anaweza siwa anawajua watu wengi hapa, lakini pengine anayaelewa mambo yanayohusiana na hizi idara vizuri zaidi.
最大程度的做。
Kwa hiyo Mr. Xie yeye hana nafasi, hana sifa nzuri kama hiyo au?
怕他？
Kidogo simu yake ikaingia kwa ujumbe. Basi Xie Yuxing akaombwa watoke out. Mambo hayo mtazamaji, ilivyofika jioni, basi ikawa ni out sasa. Tazama watu wawili ambao tumewaona mara kwa mara. Huyu ni Xie Yuxing pamoja na Miss Ma. Wameendelea kupata time pamoja na wenzetu bana wana time ya kuenjoy sana maisha. Kama unazungumzia basi michezo, wana michezo ya kila aina.
着急，
Kwa bahati mbaya nilipita njia tukakutana. Basi imekuwa vizuri tumekutana mara kwa mara.
心里的天平慢慢偏，
Inanifanya nijisikie vizuri akilini mwangu na nashindwa kukuchukia.
你的。
Naona kama nikitaka kukuchukia nageuka kuwa upendo. Nataka kuweka alama kwenye moyo wako, uwe mmoja wa pekee kwenye maisha yangu. Nataka kuushinda upendo wako. Ndo maana ya wimbo uliokuwa ukiimba. Anamwambia angalia jinsi ulivyopendeza. Nimependeza, namwambia ndio.
啦，
Unaambiwa binti alimpeleka mpaka dukani akampiga pamba nini. Baadaye wakaenda sinema. Hebu niambie jamani.
马总，
Miss Ma, sasa akitaka kuongea analishwa. Naambia usiongee, tunatazama movie.
啊，吃完了。
Haya, angalia, nimekula zote zimeisha. Sasa inakuwaje?
看电影的时候不要说，
Wewe, tunaangalia movie, acha kuongea ongea basi. Sasa anaongea mpaka watoto wameshagundua jamani, mbea mbea, anaongea muda wote. Jamani, tufahamiane, wale ambao mkiangalia movie kazi yao ni kusimulia. Yani nakwambia hapo, hebu tufahamiane, nipe story yako. Imekuaga, imewahi kukutokea hiyo? Haya basi, walipotoka wakaenda wakakaa nje.
我一直在跟你聊工作，
Hasa kwa nini kila mara nilikuwa nikiongea unanikatisha?
你到底什么意思？
Unajua nilichokuwa nataka kukwambia?
确实很累，辛苦。
Unajua nimechoka sana. Nimefanya kazi sana leo.
高总的事情也让我很心烦。
Mimi nimekasirishwa sana na swala la Miss Gao.
你呢，更像表现。
Umekuwa ukifanya kazi nzuri sana kusema ukweli.
我也带你买衣服、逛街。
Ndio maana nimekutoa nikakufanyia kama kukupa zawadi kwenda kufanya shopping na wewe. Akamwambia kama unavyojua, mimi sihitaji kusherehekea kwa ajili ya kazi ninayoifanya.
庆祝，都这么优秀，
Mimi najua hata wewe unafanya kazi nzuri tu.
行了。
Labda pengine hiyo imetuweka karibu mimi na wewe.
问你呢，
Hebu nikuulize.
我问你个问题：
Mimi ndo nataka nikuulize sasa.
你每天这么，
Umekuwa ukifanya kazi kwa juhudi kila siku.
只是为了赢这个赌约吗？
Ni je, ulikuwa ukitaka kuwa unafanya kazi hivyo kupata nafasi ya kuwa karibu na mimi tu?
工作这么长时间，
Na umefanya kazi sasa kwa muda mrefu sana.
这 份工作
Labda je, hii kazi haijakuletea bahati zingine? Bahati zingine?
那当然是以
Bila shaka naweza kusema hivyo. Kuna vitu baadhi nimefanikiwa kuvipata.
喜欢这份工，
Au ndio kusema huipendi kazi yako kihivo?
可以这么理解吗？
Kwa nini unanifanya nifikirie hivyo?
是什么？
那
Akasema si hivyo bwana. Haya, tazama wanavyoangaliana.
别跟我说那么多，你不许给我耍赖。
Hebu usizungumze sana namna hiyo. Na kichochote ulichoniahidi usirudi nyuma kwa maneno yako. Haya basi, mimi nitakuwa nimekosea.
还没到。
Halafu ile miezi miwili unajua imekwisha, imeshapita tayari.
怎么着？
Ninajua tu lazima ungeleta story kama hiyo.
所以才到现在都不把我调回去。
Nafurahi kuona pia umenirejesha katika department yetu.
回来吗？
我哪知道？
Nani amesema nikurudisha? Sasa kivipi tena unaniruka? Basi hapo mtazamaji, ndipo tunakuwa tumekamilisha episode ya 34. Kama unaipenda hii company ya hawa wawili, hebu niambie hapo kwa kuexpress emotion zako. Kwa kuweka emoji ya moyo. Eka emoji ya moyo kwenye sehemu ya comment kama unapenda kampani yao. Pana kitu kati yao nafikiri kinafukuta pole pole tu, kinaanza kujichomoza chini taratibu taratibu.
kati ya Miss Ma pamoja na Xia Yusheng. Kwa kweli kuna kitu kizuri sana kati yao. Mimi naitwa Michael Kido, Mr. Informer, niko nawe mpaka tamati na bado tunaendelea kuburudika. Tukiwa sasa tumefika kwenye episode ya 34. Bila shaka mwendelezo upo na basi kutakuwa na burudani ya aina yake kwenye episode inayofuata. Kumbuka nilikuambia episode zilizokuwa zinakuja zilikuwa tamu kweli kweli na umeweza kuziona. Sasa tunaelekea mbele kwenye episode zinazofuata. Bila shaka sio burudani tu unaipata, isipokuwa pana mengi ambayo unajifunza. Katika hali ya aina yake kuna vingi ambavyo unajifunza ambavyo vinakusaidia basi kupata picha halisi ya mambo mbalimbali ambayo tunakutana nayo katika tamthilia hii. Basi hebu utaniambia pia nini ambacho umejifunza baada ya kutazama episodi kadhaa.
寂寞的时刻，有谁能敢诉说？
Fanya jambo moja kwa ajili ya kukuza channel hii, hakikisha umesubscribe, umebofya kengele, umelike, umecomment, umeshare. Usitazame peke yako. Ukitazama peke yako maana yake wewe si ni mchoyo. Kuna vitu vingine ambavyo vinakuja vizuri zaidi. Kwa hiyo basi hebu fanya hivyo mtazamaji, tusogee mbele.
我们是乘客，需要
Ikiwa basi wiki yako inakwenda vizuri na mambo yanakwenda vizuri, burudani itaendelea taratibu taratibu namna hiyo.
微笑
Na mimi nitatenga muda wangu kuhakikisha nakupa burudani inavyotakiwa.
窗外的景色。
Basi usisite kunipa maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment. Nataka nikwambie ikiwa unaandika mwendelezo ujue hiyo sio comment. Ukiandika hivyo wala haitasaidia. Wewe andika comment nyingine, andika kile kitu ulichoona katika sinema. Basi asante sana kwa muda wako na natumai tutakutana kwenye episode ya 35 na nyingine zinazoendelea.